Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Sisi kawaida yetu ni kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii ninakuletea sakata ambalo limekuwa likirindima hasa kwenye vyombo vingi vya habari na hasa kwenye hizi social media platforms, ambapo habari kuu imekuwa ni kwamba kuna baadhi ya mawaziri, nimerudia hapo, wanamtusi Mheshimiwa Rais, na namna yao ya kumtusi Mheshimiwa Rais wamekuwa wakiwalipa watu ili kumtusi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii ni kwa mujibu wa maelezo ya Paul Christian Makonda ambayo ameyatoa kwa kinywa chake, na nafikiri kwa wanaofuatilia wengi hiyo video clip ambayo Makonda akisema maneno haya kwamba kuna baadhi ya mawaziri wanamtusi Mheshimiwa Rais, wengi nina imani wameiona hiyo video. Sasa leo hii ninakusogezea habari ambapo kuna mwanaharakati mmoja wa mambo ya kisiasa ambaye hatujui anapatikana wapi, lakini anafahamika tu kwa jina la Kigogo 2014. Yeye Kigogo bila kupepesa macho, bila kumumunya maneno, amewataja moja kwa moja mawaziri hao ambao wamekuwa wakimtusi Mheshimiwa Rais. Sasa Kigogo 2014 yeye hajapoteza hata muda, ameenda moja kwa moja akasema ni kweli kuwa Nape, January na Simbachawene ni vinara wa kumzunguka rais. Narudia, amesema ni kweli kuwa Nape, January na Simbachawene ni vinara wa kumzunguka Mheshimiwa Rais Samia na kumtusi kwa kutumia watu, lakini hawajaanza leo. Ni hata Magufuli walimtukana. Sasa unashangaa nini kwa tabia hiyo? Kwa kuwa CCM wanayaona ya kawaida, ndiyo maana mpaka sasa wako kwenye uwaziri. Kwa hiyo kupayuka majukwani ni kupoteza muda. Sawa? Ni kupoteza muda kwenye mambo mnayoyaonayo matatizo, wakati wao wanaona ni ya kawaida. Sasa huyu Kigogo 2014 ameyasema maneno hayo wakati akiwa kwenye conflict, au niseme wakati akiwa kwenye mgogoro na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Kwa sababu kwenye hili andiko lake ameanza na kuwasema vibaya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Na kwenye andiko hili Kigogo amesema hivi: Chadema mmekosa ajenda au mmekosa kuwa na au mna viongozi wajinga? Anasema ni nadra sana duniani na hasa kwenye siasa za ushindani ukakuta chama cha upinzani kutwa kucha kutwa kucha kinazungumzia mambo yanayotokea ndani ya chama kilichoko madarakani, hasa yanayohusu sintofahamu zao. Hapa Kigogo 2014 anawasema Chadema kwa wanachokifanya. Yeye Kigogo anadai kwamba Chadema hawana ajenda, na ndio maana likitokea jambo lolote kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, wao wanalivalia njuga na kulishupalia kana kwamba hilo jambo ni jambo lao, na huku wakiacha mada za msingi ambazo wao kama chama cha upinzani walitakiwa kuzisimamia. Sasa Kigogo anaendelea kusema, anasema sijawahi kusikia CCM ikisema Chadema na matatizo yao ya uongozi. Sijawahi kusikia CCM ikisema Chadema kukopeshana hela za ruzuku, kujinunulia magari kama aliyotuambia CAG mwaka fulani. Sijawahi kuisikia CCM inaisema Chadema na tabia yao ya viongozi wake kuteua mahawara zao kuwa wabunge wa viti maalum. Lakini tunamsikia Lema Godbless huko anakozurura majukwani, anakazana kweli kweli kunadi kuwa kuna mawaziri wanamtukana Mheshimiwa Rais Samia, mara sijui wajiuzuru, mara haraka mara moja sijui anaumizwa sana na matusi yao. Sawa, anavyotukana Mheshimiwa Rais, wewe inakuhusu nini? Ukisikia kauli za Lema utaelewa kwa nini kikundi hiki sio chama cha siasa, bali ni kikundi cha wahuni tu na Wachaga wajasiriamali wa kisiasa kutoka maeneo mbalimbali ya Kibororoni na kwingineko walikokusanya na kufanya siasa ili kujikimu kimaisha. Huyu ni Kigogo 2014, hapa anawashambulia Chadema.
Akaendelea kwa kusema, yaani masuala ya mawaziri wa CCM kumtukana Rais Samia yanasaidiaje Watanzania kupata maji? Yanasaidiaje wakulima kupata masoko? Yanasaidiaje watoto wa Tanzania kupata mikopo ya elimu ya juu? Yanasaidiaje Watanzania kupata huduma bora za afya? Yanasaidiaje barabara kujengwa? Nilizani kikundi hiki kinapopanda majukwani kina jukumu la kusema nini mbadala na wao watafanya nini tofauti na CCM ili kuboresha maisha ya Watanzania. Nilizani hilo ndilo jukumu lao au jukumu la kikundi chao cha upinzani. Kupoteza muda majukwaani kutuambia mambo ya mawaziri wa CCM kutukana Mheshimiwa Rais inawasaidia nini nyinyi na inawasaidia nyinyi Watanzania? Inaondoaje shida ya madarasa, barabara, maji na matatizo mengi ya Watanzania? Huu ni ujinga mtupu na ni kutokuwa na ajenda za jinsi ya kutatua matatizo ya Watanzania au mbadala wa kile wanachokifanya CCM. Ndiyo maana kikundi hiki cha Chadema miaka nenda miaka rudi, sera yao ni kulalamika tu na kusema mambo ya CCM. Mwakani uchaguzi, lakini huwaoni wanaandaa wagombea, lakini kichekesho ni kuwa wataibuka na watu kama Salum Mwalimu, mama mgombea mwenza. Yani wamefika mzaa wa kiwango hicho kuwa Salum Mwalimu ni presidential material, na in an event rais kafa, basi yule ndio anafaa kuwa rais wa Tanzania. Na ukitaka kujua hawa ni viongozi wa jasiriamali, basi uchaguzi ujao ambao wanasema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haifai, sijui haiko kisheria, utamuona Lema, Heche, Mbilinyi, Mnyika, Mbowe, Msigwa na wengine wengi wanachukua tena fomu kugombea ubunge. Kwao kazi ya ubunge ni ya kujipatia kipato na kujikimu kimaisha. Kama ingekuwa ni kwa ajili ya kuwapa huduma wa Tanzania, wangetosheka na miaka waliokuwa bungeni na kuachia wengine wagombee, lakini hawa hawatakubali kamwe. Unapokuwa na kikundi cha kisiasa wanaojikusanya kwa ajili ya kutafuta nafasi za siasa ili kujikimu kimaisha, hakuna tofauti na mtu mlafi anayetumia umbumbumbu wa wafuasi wake kujinufaisha na kujigeuza SACCOS, kama ambavyo Mbowe amekifanya kikundi hiki kwa miaka mingi sana. Huwezi kuwa chama mbadala kwa kukisema CCM na kukomalia ajenda na mambo ya ndani ya chama chao na kuacha kuwaambia Watanzania nini sera mbadala na matatizo yao ni nini CCM haifanyi. Sawa, lakini kutwa mko majukwani kusema mambo ya CCM, mara sijui mawaziri wanamtukana rais. Sasa hiyo inakuwaje ajenda yenu? Inawasaidia nini Watanzania? Inakuwaje nyie mshike dola sasa? Hakuishia hapo Kigogo 2014, akaendelea zaidi kwa kuwananga au Chadema kwamba Chadema hawafanyi siasa ambayo inatakiwa kufanywa na chama cha upinzani au chama mbadala. Badala ya wao Chadema wamekuwa tu ni kama wazururaji ambao hawana uelekeo. Sawa? Na hapo sasa ndipo Kigogo 2014 alipoingia moja kwa moja na kuwataja hao mawaziri ambao yeye kwa maelezo yake anadai ndio wanaomtukana Mheshimiwa Rais. Na ndipo hapo aliposema kwamba ni kweli kuwa Nape, January na Simbachawene ni vinara wa kumzunguka Rais Samia na kumtusi kwa kutumia watu, lakini hawajaanza leo. Si hata Magufuli walimtukana? Sasa unashangaa nini kwa tabia yao hiyo? Kwa kuwa CCM wanayaona haya ni ya kawaida, ndiyo maana mpaka sasa wako kwenye uwaziri. Kwa hiyo kupayuka majukwaani kuwahusu wao ni kupoteza muda kwenye mambo wanayoona ni matatizo, wakati wao wanaona ni ya kawaida. Chadema nyie ni kikundi cha wajasiriamali wa kisiasa tu, na mko kuwatumia wafuasi wenu kujikimu kimaisha na kula mabunda mpaka mnavimbiwa. Sasa huyu ni Kigogo 2014. Hapa amekuwa anapiga pande zote mbili, anapiga CCM, anapiga Chadema. Huku CCM amewapiga hao mawaziri ambao anadai yeye wanamtukana Mheshimiwa Rais, lakini huku Chadema pia amepiga sasa Chadema nzima kuanzia mwenyekiti Mbowe, Na viongozi wote waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akidai kuwa hawana wanachokifanya zaidi tu ya kuparamia paramia hoja zisizowahusu. Sasa hii imekuwa ni kawaida ya Kigogo, hajaanza leo. Yaani sehemu yoyote pindi wanapokosea, yeye amekuwa ni sehemu mtu wa kupita katikati na kunyoosha kwamba hapa mnakosea, hapa fanyeni hivi, hapa msifanye hivi, hapa inatakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo hii ni kawaida yake. Kwa hiyo ni jukumu lao wao Chadema kujitathmini na kuona wanafanya ili kufanya siasa safi za kukijenga chama chao. Kwa hiyo ni kusii tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hususan hapa YouTube, maana habari nyingi tumekuwa tukiziweka hapa tofauti na mitandao mingine. Kwa hiyo ili wewe kwanza kupata habari zetu, ni kusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili taarifa hizi zifike kwingineko kwingi kwa namna rahisi zaidi. Karibu sana.